Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkuu wa wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro, Ngollo Malenya, ameagiza kukamatwa kwa wazazi wawili Thomas Ulanda na Adelia Nakashawa na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria baada ya kuwatelekeza watoto wao watatu Emerinda Thomas Ulanda, Christina Ulanda na Silvia Ulanda wanaoishi kijiji cha Gombe, huku Emerinda akipambana kuwahudumia wadogo zake. Wazazi hao waliachana, mwanamke akaolewa na mwanaume mwingine na baba akaoa mwanamke mwingine na kuwatelekeza watoto hao kwenye kijumba ambacho muda wote kitaanguka kwa sababu kimewekewa miti ili kusimamishia ukuta. Emerinda amekuwa akilazimika kufanya vibarua vya kulima ili aweze kuwahudumia watoto wenzie naye pia aweze kujikimu. Emerinda ana umri wa miaka 17, Christina Ulanda ana umri wa miaka 13 na Silvia Ulanda ana umri wa miaka 9. DC Ngollo amechukua hatua za haraka za kunusuru hali hiyo na kupata mdau anayeitwa John ambaye ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Faru Graft ambaye ameamua ama amejitolea kuwajengea watoto hao nyumba na kuwahudumia mahitaji yote maalum na kuhakikisha mabinti hao wanasoma, na pia ameahidi kuunga mkono kampeni iliyoanzishwa na DC Ngollo ya Chagulaga ambayo inalenga kuzuia mila kandamizi zinazofanywa na wanaume baadhi wa jamii ya kifugaji ya Kisukuma ya kuwalazimisha wanawake kufanya nao mapenzi kinguvu.
Kwa majina naitwa Elimelinda Thomas Ulanda, na umri wa miaka 18 na wadogo zangu watatu ambao nawalea kwa sasa. Mamangu aliondoka mara ya kwanza kipindi nilikuwa darasa 6 2017. Aliondoka kwa baba na sisi tulibaki kwa baba. Tulikaa, alirudi 2018 mwezi wa 7. Tulikaa na mama mpaka mwezi wa 11 2021. Mama akaondoka na baba kukaa nyumbani, wameondoka wote wawili, wametuacha nyumbani. Na mimi sasa hivi ni mwanafunzi wa form 4 na mdogo wangu mwingine darasa 7, mwingine darasa la 2, na ambao mimi nikienda shuleni wanabaki peke yao, chakula kupata mpaka kwa majirani. Nashukuru sana mkuu wa wilaya kwa kutuletea mdau ambaye anatusaidia. Sema asante.
Nichukue fursa hii kuwashukuru majirani wa familia hii pamoja na kuwapongeza. Kwa kweli ni hali ya masikitiko. Tuna mradi ambao niliuzindua mwezi wa 5 mwaka huu wa kuweza kuwasaidia watoto wa kike. Kwa hiyo wakati wanaratibu kaya maskini zenye watoto wa kike wakakutana na kaya hii hapa, ambayo kuna binti hapa ambaye yuko kidato cha 4, alafu pia kuna binti mdogo yuko darasa la 7, alafu pia kuna binti mwingine mdogo yuko darasa la 2 kama unavyoona. Yaani wazazi wamewatelekeza. Sasa wakati tunapambana kukomboa watoto wa kike na kuwaondolea vikwazo ili waweze kufikisha malengo yao, ndio tukakutana na familia hii. Ina maana mtoto analea watoto wenzie. Kwa kweli nitoe wito kwa wazazi wote, tutimize wajibu wetu. Hichi kitendo ni cha kinyama na cha kikatili, na hao wazazi walioacha hao watoto wao hapa tutawasaka kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo nitoe pia rai kwa taasisi zote za kiraia zinazohusiana na haki za watoto na wanawake, kwa sababu serikali sasa hivi imejipambanua kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anafikia malengo yake, anapata elimu na haki zake zote za msingi. Niombe sasa hizo taasisi ziweze kujumuika na wilaya ya Ulanga ili tuone namna gani ya kuweza kuwasaidia watoto wa kike. Lakini sasa hapa pia kama mnavyoona, baada ya kupata taarifa hii tumepata mdau ambaye amejitolea kusupport familia hii ya watoto, yaani ambayo sasa tunasema ni child headed family. Amejitolea kwenye masuala ya elimu, atawasaidia, na kama mnavyoona nyumba hii ilivyo sasa itakuja kuboreshwa nyumba ya kisasa ili watoto wapate makazi mazuri ya kuweza kujistiri, kwa sababu inavyoonekana nyumba yenyewe ikifika wakati wa masika watoto wananyeshewa mvua, kwa hiyo wanakimbia kwa majirani, wanashindwa kulala, na chakula wamekuwa wakiomba kwa majirani. Sasa tumeona kama serikali tuingilie kati, tuone namna gani ya kuweza kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo niwaombe majirani wote tuendelee kuwa na moyo huo huo, lakini tutoe taarifa, manake sasa tusingepata huo mradi wa kuweza kumsaidia mtoto wa kike, Pengine hizi taarifa zisingefika kwenye ofisi yangu, na mimi kama mzazi, lakini pia kama kiongozi, ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba watoto wote ndani ya wilaya ya Ulanga wanapata elimu na elimu bora.